Hatimaye Simba Queens wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Amani Queens kutokea kule Kigoma. Tuko hapa na kocha Musa Mgosi atuambie namna ambavyo wamefanikiwa kwa asilimia kubwa kwenye mchezo huu wa leo, lakini wakielekea sasa kwenye zile mbio za ubingwa rasmi, wao kama Simba Queens wanajisikiaje? Kocha, hongera kwa mchezo, lakini pia bila shaka unaendelea kwenda kule ambako mnakutarajia.
Tunashukuru kwa pamoja, kwa maana kile ambacho tumekipangilia kwa kila mchezo kupata pointi 3 kinaweza kupatikana, kinatukaribia katika malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Kwa tathmini yako zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Mechi ilikuwa na ushindani, mechi ilikuwa kiufundi, lakini kipindi cha kwanza timu yangu iliingia na pressure, lakini bado akilini mwao walikuwepo kwamba bana tuna mechi 3 tuweze kutangaza ubingwa. Kwa maana tukacheza ovyo, tukacheza bila mipango. Kwa maana kipindi cha pili nashukuru Mungu kwa maana kile ambacho tumeelekeza akaenda kufanya kazi kwenye uwanja kipindi cha pili na tupata nafasi ya kuweza kufunga, kwa sababu kipindi cha kwanza wenzetu walikuwa wamekaa nyuma na sisi kwa tuna force kupiga mipira mirefu kwenda mbele, wakati sio type yetu ya kucheza. Kwa hiyo nashukuru kwa maana kile ambacho tumekifanya mazoezini tumekuja kukizungumza kwenye dress room kwa maana kuelekea kipindi cha pili, lakini pia saba ambazo tumezifanya zimeweza kufanya mchezo kuwa rahisi na mchezo umeweza kuwa kama ilivyoonekana, kwa maana kuweza kupata point 3.
Kocha, tumeshuhudia mabadiliko kwenye mchezo wa leo. Tumemwona Diana akimaliza dakika 90, lakini pia eneo la kiungo pengine ilikuwa ni plan au waliopo uliwapumzisha siku ya leo?
Ni plani ya mchezo husika jinsi inavyokuwa, lakini kama unavyofahamu Simba imesajili wachezaji wengi wazuri, kwa maana kila mechi inakuwa ina watu wake, kila ufundi unakuwa kutokana na mtu gani, kutokana na mpinzani jinsi alivyo. Kwa maana hiyo kuwepo mtu nje kuanza ni mipango mikakati ambayo tunaanzia mazoezini kujiandaa na mechi husika. Kama hivi leo tumemaliza mechi na Amani, tunajipanga na mechi inayofuata kwa ajili ya kujiandaa mazoezini. Sasa kwa mabadiliko yatakuwa yanaonekana siku na siku kutokana na mchezo husika unavyokuja na unakuja kwa vipi na tunafanya mazoezi kwa vipi.
Amani ambapo ushindani wa kiasi gani? Kipindi cha pili ndio mmetengeneza hizo goli mbili, lakini nafasi zilikuwa nyingi sana.
Ni washindani kama nilivyosema, kwa maana kipindi cha kwanza walicheza mchezo wao. Kwa hiyo kipindi cha pili kwenda kuambia wachezaji wangu, hem tusifuate mchezo wao unaotaka, kwa maana wao wamekaa nyuma, sisi tunapiga mipira mirefu. Hem tucheze, alafu watavutia kufuata mpira, sisi tutakuwa ni wepesi kutengeneza nafasi. Na ndicho ambacho tumefanya kipindi cha pili, sisi tumeamua kucheza mpira wetu na wao wamefungua zile nafasi kuja kutukaba. Mwisho wa siku wameenda kufanya makosa na sisi tumeweza kuadhibu kutokana na hayo nafasi ambayo tumeweza kuzipata.
Bila shaka mnahesabu sasa kuelekea kwenye ubingwa.
Hesabu tunazihesabu, lakini kwangu mimi na wachezaji wangu nimewaambia safari hii sisi tupo nafasi ya 3, tupambane tutafute nafasi ya kwanza. Naam.
Shukrani kocha.
Asante sana.